Bibi miaka 80 huyu jamani, kuna upako hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu. Wiki Jumapili iliyopita ndio nimeanza kujua kanisa hili, nikaja hapa, nimeelekezwa na baba yule pale, ndio nikaja hapa. Nilikuwa na matatizo yangu, macho nilikuwa sioni vizuri, naona lakini sioni vizuri, naona giza giza tu. Hata nilivyokuja hapa naona giza, nasema hapa mbona giza hili basi. Lakini mimi nikasema ngoja ni nakaa kwa sababu naamini kwamba Mungu yupo. Basi na miguu hii ilikuwa kama nikitembea kama nimebebeshwa matofali. Yaani hii shida ilikuwa ni kipindi kirefu. Ilianza ganzi. Ganzi ilianza huku chini. Basi nikaenda na hiyo ganzi tangu Januari mwaka huu 2020, ilikuwa ganzi ndio inanisumbua. Halafu ukitembea mguu huu ulikuwa yani kama vile chuma, yani ndani kama kuna chuma ambacho ukikanyaga hivi vinauma sana. Siwezi kutembea kwa kweli, kwa kuchangamka. Hata mtu akiniangalia kule anajua kwamba yule mama anaumwa na miguu. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, tangu nimeombewa Jumapili mpaka sasa hivi natembea vizuri.
Pigie Yesu makofi.
Na masikio nilikuwa sisikii vizuri, lakini sasa hivi nasikia vizuri. Halafu macho naona vizuri.
Jamani, piga makofi vizuri kwa Yesu.
Lile giza ambalo lilikuwa limetanda mbele yangu sasa hivi hamna. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Bright, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Kwa hiyo mama, kwa hiyo bibi, watu wakasema labda magonjwa ya kizee hayo.
Mi nilikuwa watu wakisema si uzee huo, si uzee huo. Lakini kwa kweli kuna mtu ambaye naye aliokoka akaniambia hivi, hata ukiwa mzee lakini si lazima uwe na magonjwa hayo wakati uko ndani ya Yesu.
Pigie Yesu makofi.
Kwa sababu watu wote walikuwa wanaishi ndani ya Yesu hawakuwa na magonjwa kama hao. Wamemaliza mwendo wao vizuri. Sasa huo kumbe zilikuwa ni majaribu tu ya adui. Ni majaribu ya adui. Maanake hapo napokaa kwa kweli nakaa kwa neema ya Mungu. Lakini kuna watu ambao hawanipendi, hawanipendi, hawanipendi kwa sababu nimeokoka.
Lakini uzuri Yesu anakupenda, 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 anakupenda.
Namshukuru Mungu anatenda.
Amina.
Kwa hiyo nawashauri wengine wakiwa na matatizo waje hapa.
Amen.
Mungu hapa anatenda, wala usiwe na hofu wala usiwe na shaka.
Amen.
Mungu yupo, Mungu yupo anatenda. Tena ukiombewa usiwe na wasiwasi kwamba sijui nitapona.
Amen.
Wewe uamini tu kwamba Mungu wa hapa anatenda, anasikia na anatenda kwa kweli.
Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Sasa hivi naona anga, ukiangalia ona kweupe, unaona mwanga, giza lile limetoweka.
Bibi, unaona mwanga vizuri, limetoweka. Amen.
Maumivu kwenye miguu yametoweka.
Yametoweka. Kwa bibi sasa hivi uko vizuri, hata tukiamua kwenda maili 2 3 unaenda.
Na kwenda kwa neema ya Mungu.
Jamani, bibi huyu, bibi umeokoka mwaka gani bibi?
Mimi niliokoka mwaka 77 mwezi wa 9.
Miaka 80 kaokoka mwaka huo. Kwa hiyo
Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba kwa kweli tangu nimeokoka nimepata changamoto nyingi mno.
Lakini bado Yesu amekuwa pamoja na wewe.
Lakini Yesu, hata kufungiwa nje, nimefungiwa nje, mimi nalala nje. Maadui walio Tumwa waje kunishambulia.
Lakini hujamwacha Yesu.
Waje kunishambulia, wakija nyumbani kwangu wanaona ziwa la moto.
Ah, piga makofi. Bibi, unawashauri nini vijana ambao hawataki kuokoka?
Ninawashauri kwamba wamfuate Yesu, waje wajisalimishe kwa Yesu.
Amen.
Kwa Yesu ndiyo njia. Ukiwa ndani ya Yesu, kwa kweli Mungu atakupigania mengi mno. Maadui wanapokutumia hawatakuweza, kwa sababu ukiwa na Yesu, ndani ya Yesu kuna ulinzi.
Amen. Amen.
Halafu utoe fungu la 10.
Ah, bibi.
Ndio ulinzi. Fungu la 10 linasaidia ulinzi.
Bibi atahubiri mpaka kesho hapa.
Halafu
Ngoja ongee.
Endelea, endelea bibi.
Ongea hii.
fungu la 10 linakusaidia kwanza ulinzi, halafu kupata baraka. Mungu anakufungulia madirisha mengi, anakufungulia hata kile usichotegemea.
Ah, bibi.
Kwa kweli utakipata ukimwomba Mungu. Kwa hiyo fungu la 10 unakula pamoja na Mungu.
Ah, hii injili haijagoshiwa hii jamani.
Lazima hata nikakupa buku, lazima utoe 100, zako ni 900. Ukipewa 100,000 lazima
Ah, bibi, bibi. Bibi, endelea na injili, endelea.
utoe fungu la 10. Usiseme mbona nitapunguza hela. Hapana, Mungu atakuletea zingine. Kuamini tu kwamba Mungu ataleta zingine. Kwa kweli unakuwa na ushirika na mali zako. Nyie nao wewe mnafanya kazi, ukichukua mshahara mwisho wa mwezi, kumbuka mshahara ni shilingi ngapi, alafu unatoa fungu la 10. Usiibe, unamwibia Mungu. Usipotoa fungu la 10 unamwibia Mungu na unapata matatizo kazini. Fungu la 10 linasaidia ulinzi, ulinzi kwa kweli.
Makofi hayasikiki vizuri.
Halafu unakuepusha na magonjwa na matatizo ya kila aina. Unakuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo tunawashauri wanaofanya kazi, vijana waje kwa Yesu, wanaofanya kazi, ukipata mshahara wako toa fungu la 10. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, naona mwanga sasa hivi.
Amen. Jamani, mpigeni makofi Yesu.
Jumapili nilipokuja naona giza tu hapa.
Ulikuwa unaona giza tu hapa.
Naona giza, lakini sasa hivi naona mwanga, miguu haina shida.
Tembea kidogo hapa, tembea kidogo tuone.
Miaka 80 jamani. Usisahau hiyo.
Nimepona. Nimepona. Kwa hiyo kwa kweli Mungu yupo.
Amina jamani.
Mungu yupo hapa.
Amen.
Amen.